Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Islamic Lecture kwa vipindi vizuri vinavyofundisha, vya kuelimisha na kufurahisha. Ni kutoka hapa Islamic Lecture. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Marowa Idi, mwalimu wa Qur'ani katika kipindi cha Qur'ani Program. Nakukaribisha ndugu mwanafunzi katika sehemu yetu ya nne, somo la nne, ikiwa jana tumejifunza somo la tatu sehemu ya nne. Kabla tuendelee, nipende kukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment, kulike ili wa kwanza kupata vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Ndugu, mwalike mwenzako ajiunge nasi aifahamu Qur'ani. Walike watu kutoka nchi mbalimbali, na alhamdulillah saizi watu wanakuja kutoka Kongo, kutoka Nigeria, sehemu mbalimbali, na inshallah ndio mwanzo wa kukua jukwaa letu hili. Ndugu mwanafunzi, leo hii tumekuandalia somo zuri sana ambalo linafurahisha sana, linapendezesha sana, litakusaidia kuelewa baadhi ya vitu. Somo lenyewe ni hili hapa ambapo na leo liona. Somo hilo sisi linaitwa ile hapa, sawa? Linaitwa alif ya na wau mamduda, au kwa jina lingine alif ya na wau nasba. Sawa? Nisikize kwa makini, huenda nikauchanganya somo hili, lakini ni rahisi sana. Angalia, hii inaitwa wau mamduda, kama unavyoona imeenda kumbele huku, inaitwa mamduda au huku inaitwa nini? Nasba. Lakini nikuandikia hivyo uweze kufahamu, kutanabaisha, kuweka akili hadhir. Ila kwa sisi tutatumia kitu kimoja, tutatumia huu mshale ambao umekwenda mkono wa kulia, huu ndio mshale ambao tutakuja nini kuutumia huu hapa, sawa. Tutatumia nini? Nasba, kwa sababu ndio rahisi sana, na mara nyingi wafundisha wanafunzi wangu huwa wananielewa kwa kutumia lugha kama hiyo hapo. Inaitwaje? Tutaita alif nasba au ya nasba na wau nasba. Hivyo basi kwa hapo chini ambapo unapaona sisi hapa sorry, hapa hii sorry, mshale kidogo umenichanganya, afwan ikhwan. Haya, naam, hapa hii tutaita ni inaitwa nasba fatha, nasba fatha. Sawa, ina mahusiano sawa. Tunaposema nasba fatha ni sawa tukasema alif nasba au alif mamduda, hii tunaita nasba fatha. Alafu hii hapa chini hii tunaita nasba kasra. Nimekuandikia hapa ndio nini? Nasba kasra. Na hii ya mwisho huku ya hapa hiyo tunaita nasba dhamma, nasba dhamma. Angalia jinsi ilivyo inavyokaa, uweze kuifahamu kwa makini sana. Nasba fatha ni ipi? Kwa lugha nyingine, kama ushasomaga madrasa, huwa wanasema nini? Alif kasimama au alif wima iliyosema nini? Fatha wima, sawa? Ndio tunaita nini? Nasba fatha. Nasba fatha ni tofauti. Fatha yetu ya kawaida sisi huwa inakuwa hivi, inakuwa hivi, sawa. Lakini tunaposema nasba fatha, maana yake inakuwa ni fatha iliyosimama. Katika Qur'ani vitu kama hivi ni lazima utakutana navyo, kwa hiyo kuwa makini hapa, inakuwa imesimama. Na tunaposema nasba kasra, yenyewe inakuwa hivi, sawa, yenyewe inakuwa hivi, ila nasba sorry, hiyo sio kasra, hiyo ni fatha, sawa, yenyewe inakuwa chini ya mstari huku. Lakini tunaposema nasba kasra, maana yake yenyewe inakuwa imesimama kama hivi, kama unavyoiona hapa. Pia tutakaposema nasba dhamma, yenyewe dhamma yenyewe inakuwa hivi, lakini nasba dhamma yenyewe inakuwa imesimama kama hivi, sawa, inakuwa na muunganiko kidogo hapo. Huo ndio utangulizi wa kitu ambacho sisi tutakwenda kukisoma. Hii ndio somo lenyewe. Kama hujanielewa hapa itakuwa ni changamoto. Ikiwa hujanielewa, tutafuta kwa namba yetu hapo chini 0674903533. Okay, baada ya kufanya utangulizi wapo na kuelewa vizuri, tukasema kwamba hivi hii inaitwa nasba fatha, nasba fatha, nasba kasra, nasba dhamma. Kazi yake ni nini? Kazi ya vitu hivi vitatu hivi, kazi yake ni kuvuta. Kuvuta. Tumeshasoma somo la kuvuta kule, alifu namna inavyovuta, si ndio? Wao namna tunavyovuta na ya namna tunavyovuta. Kwa hiyo hii hapa nasba fatha inasimama badala ya alif. Tunavuta haraka ngapi? Tunavuta haraka mbili, sawa. Pia Nasba kasra yenyewe inasimama badala nini? Badala ya ya. Tunavuta haraka ngapi? Haraka mbili. Nasba dhamma inasimama badala ya wa unapotaka kuvuta, na yeye tunavuta haraka ngapi? Haraka mbili. Zote hizo tunavuta haraka mbili mbili. Haya, twende basi moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo mwalimu ametuandalia ni ile hapa. Hapo juu kwanza unaona kuna jedwali mbili. Jedwali la kwanza hilo linakuonesha namna na usomaji, na jedwali la pili liko chini sasa tutakuwa ni sehemu yetu ya kufanya nini? Mazoezi. Na hii ya mwisho kabisa hii itakuwa ni zoezi la leo. Haya, tufanye basi, tusome jedwali la kwanza tunalisomaje kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo unaoviona hapa. Twende. Haya, mim alif fatha ma. Mbona the way umesoma hapa tumesema nini? Ma. Ni sawa sawa ukasoma hapo kwa sasa hivi mim nasba fatha ma, mim nasba fatha ma. Kwa ni sawa sawa jinsi ulivyovuta hapa ndiyo umekuja kuvuta kama huku. Sinaeleweka? Namna ulivyovuta hapa kwenye mim ni sawa sawa ukaja kuvuta hivi vitu hivi huku. Sawa? Mshahara kukuelekeza hapo mim na ile wenzake hapo. Unakuja hapa dhal nasba fatha dha, tunavuta haraka mbili. Maana naeleweka? Ukija sehemu ya pili ha ya sakna kasra hii, tunavuta haraka mbili. Namna ulivyosoma hapa ni sasa ukasoma hapa kwa nini? Kwamba ni kama utasoma kwa ufupi kifupi vile ha nasba kasra hii. Simona kilichokosekana hapa ni ya ya hapa, lakini nasba kasra kama nilivyokuambia inasimama badala nini ya ya. Kwa hiyo ya imeondoka, hii nasba fatha imesimama badala yake. Unakuja na hapa ya nasba kasra yi, haraka mbili. Twende hapa ha wa sakna dhamma hu, ha nasba dhamma hu, ni kama hapa hapa waw nasba dhamma wu. Na maana hapo utakuwa umenifahamu at least. Huyu mshahara unakwenda somo hilo hapo juu na huu unakwenda hapo juu. Wanafunzi wangu, na maana tunakwenda vizuri. Basi tuanze kufanya mazoezi ya kusoma jedwali la pili. Ta nasba fatha ta, ha nasba fatha ta, ha, alif nasba fatha a, lam fatha la, ala, lam fatha la, ha nasba dhamma hu, lahu, alif nasba fatha a, waw kasra wi, sorry, waw ya sakna kasra wi, a wi, ya dhamma yu, ha sakna yuh, ya nasba kasra yi, yuhyi. Nini yuhyi? Tukifika darasa kiyama utakuta neno hili lipo yuhyi. Alif kasra i, lam nasba fatha la, ila, ha nasba fatha ha, ilaha. Alif nasba kasra, sorry, alif nasba fatha a, sin kasra si, a si, nun nas fat nini, sorry, nun kasratin nin, asinin, sin nasba kasra, sorry, matatizo leo, sin nasba fatha sa, ha kasra hi, sahi, ra dhammatin run, sahirun, dal fatha da, ra fatha ra, dara, jim nasba fatha ja, dara, daraja, ta kasratin tin, darajatin.
Alif fatha a, lam sakna al, hamza nasba fatha a, al a, nun fatha na, al ana, sin fatha sa, lam nasba fatha la, sala, mim dammatin mun, salamun, mim fatha ma, ain fatha a, ma'a, ha nasba dhamma hu, ma'ahu. Hiyo ndio ilikuwa mazoezi ya kusoma somo letu ambalo naliona hapa chini. Kwa hiyo ningependa sana kutaka mwanafunzi fanya mazoezi, soma uweze kufahamu. Hapa chini kama nilivyokuambia, hii ni zoezi nakupatia, nenda katajishe, soma. Ukiona vipi tajisha kisha jirekodi, tutumie kwa namba 0674 903 533, au kama upo katika group letu la WhatsApp, tuma pale katika group tuweze kurekebisha, itakuwa bora zaidi. Kufikia hapa nitasema nifika mwisho wa kipindi chetu, somo letu la alif ya na wao mamduda. Na furahi sana tunakwenda vizuri, tukiwa ni sehemu ya nne, somo la nne leo. Tunakwenda, tunabakia hatua chache sana tuanze kusoma Al-Qur'ani yenyewe. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa. Kama utakuwa na tatizo lolote, namba nimekwisha taja hapo chini, tutafute kwa namba hiyo hapo. Pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Islamic Lecture 24H uweze kujifunza zaidi na zaidi. Instagram tunapatikana kwa jina la hilo hapo. Facebook pia tunapatikana kwa hilo, WhatsApp halikadhalika, TikTok na YouTube. Mwisho usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, hapo uwe wa kwanza kufikiwa na vipindi vinapokuwa tayari. Mkaribishe mwenzako ajiunge nasi tuweze kufahamu Qur'ani zaidi. Lengo letu ni hilo, na kama nilivyokuambia kila siku tumeandaa program maalum, inshallah itakuja kidogo kidogo. Muhimu dua zenu tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumeyakadiria. Leo kwenye group inshallah kuna utaratibu utakuwepo pale kwa yule ambaye atakuwa bado hajaelewa masomo ambayo yamekwisha pita, tutaelekezana. Kufikia hapa niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mwalike mwenzako ajiunge nasi. Ma'assalam.